Mheshimiwa Spika, swala la ulinzi na usalama nchini. Swala la ulinzi na usalama nchini ni jukumu la kila Mtanzania. Mheshimiwa Spika, nimelazimika kulizungumza swala hili kufuatia matukio ya hivi karibuni yanayohusisha mauaji ya raia kwa raia, moto kwenye masoko yetu na baadhi ya raia kujinyonga. Mheshimiwa Spika, kufuatia matukio ya Mtwara na Kilindi yaliyohusisha baadhi ya askari polisi, tayari Mheshimiwa Rais alinipa maelekezo na timu niliyoiunda inaendelea na majukumu yake, na itakapokamilisha taarifa ya uchunguzi, hatua stahiki zitachukuliwa dhidi ya wote watakaohusika na matukio hayo kwenye maeneo hayo niliyotamka. Mheshimiwa Spika, naliagiza Jeshi la Polisi nchini kuongeza nguvu ya kiulinzi hadi kwenye ngazi ya kata, kufanya operesheni na misako ya kubaini wahalifu wote wakiwemo waganga wanaopiga ramli chonganishi, ambazo sambamba na kuchukua hatua kali za kinidhamu dhidi ya askari, wakaguzi na maofisa wasio waadilifu, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani kama ilivyofanyika katika tukio la Mtwara. Mheshimiwa Spika, niwaombe viongozi wetu wote wa taasisi za dini waendelee kutusaidia katika swala zima la malezi ya kiroho ili kujenga jamii yenye uchamungu na uadilifu. Jeshi la Polisi vile vile lione namna bora kuishirikisha jamii kupitia ulinzi shirikishi na kutoa taarifa sahihi zinazosaidia kukabiliana na tatizo la vitendo vya uhalifu kwenye maeneo ya wananchi.